Mbilia Bel amesheheni mambo ya muziki kwa miaka mingi sana. Wengine tunazaliwa tunamkuta, tunakuwa watu wakubwa tumemkuta, tunazaa watoto wanamkuta, sisi tunakuwa watu wazima watamkuta, watoto wa watoto wetu watamkuta Mama Mbilia Bel katika ulingo wake. Karibu sana ndani ya studio za Radio Maisha, Mama Mbilia Bel.
Asante sana.
Safari imekuwa vipi?
Mzuri, poa kabisa.
Imekuwa poa sana.
Yeah.
Na naona umekuja na kijana ambaye pia Buru One.
Wakijana watatu, eh?
Wako ndani ya studio. How are you, my brother?
Yeah, I'm better.
You're better?
Yeah.
How was the journey? Any jet lag?
Everything's better.
It was okay, yeah?
Yeah.
All right. Alafu yuko pia anaitwa Jet Jesak.
Jesak. Naam.
Yeah.
Jesak, sango nini?
Sango malamu.
Malamu, eh?
Lobi ekoyinda.
Asante. Sisi hapa Kenya tunasema sasa sababu ya kumleta Jesak ni kwamba there is something ambayo ni kubwa kabisa. We are not just doing a show ndani ya Carnivore, ni kwamba muziki ya rumba bado inaendelea kukua. Miziki inakuja mingi na mingi na mingi na mingi, na Mama Mbilia Bel atakuwa anaongoza kikosi hiki tukifanya mambo yetu. By the way, ni vile wewe hauko, unaona vile studio imejaa, House of Rumba pia iko ndani ya rumba. Umefanya kazi nzuri,
Alafu unajua kizuri unafaa kuambia pia tuko audio visual. Maanake sasa unatuangalia na unatusikiza vizuri.
wanaonekana live.
So ukiangalia kwenye tovuti ya Standard Media Group pale radiomaisha.co.ke unapata kumwona Mama Mbilia Bel live, Jesak live, unamuona Mbilia Bo R1 live, unamuona Titi live of course, na kila mtu ambaye kwenye studio ni live.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yote 9 10 mambo ya Pan African Festival 2024 ndani ya Carnivore Simba Salon.
Asante sana. I'm excited. Mama Mbilia Bel, labda utatueleza tu kwa uchache tukizungumza. Kuna wale ambao wanakusikia, kuna wale wanapenda pop music, kuna wale wanapenda muziki kutoka Ivory Coast. Hebu tupatie safari yako kidogo tu, kitu ambacho kinakusukuma bado unaendelea na muziki licha ya miaka kukufuata, na you're still very beautiful, Mama Mbilia Bel.
Ili oh, asante, thank you very much. Music ni my passion.
All right.
Napenda kabisa.
Unapenda muziki huu.
Yeah, napenda muziki, yeah, sana.
Na hivyo ndio inafaa.
Now 42 years, eh?
Eh?
Kuimba ya 42 years ya kuimba.
Ya kuimba sio miaka yako, hiyo ni ya kuimba.
Miaka yangu mingi. Mimi mama, mimi mtu wa zamani.
Ndio. Na wengi wamekuja wakikuacha tu.
Yes.
You are still singing. Hiyo ni mzuri sana. Na mama naangalia umetuletea pia vijana watatu kama tumesema.
Yes.
Na nataka kuzungumza na Buru R1 ambaye ni kijana chipukizi.
Okay.
How old are you, Buru?
My heart.
No, it's an important question. How old are you?
Yeah. It's very, very important. 25.
25.
Yes. Mimi nataka kufanya kazi na vijana na wasichana ya.
We?
Mimi niko mzee sasa, nataka watoto wa kijana wapate my experience.
Ndio. Ehe. Yes.
Yeah.
Wow. Why did you call yourself that name, that artistic name? Mbilia Buruan.
Mbilia Bo Aaron, because I'm the son of the queen.
You're the son of the queen herself.
Yeah, yes. You know, R is in French is something like roi. Roi is king, the
Roi.
King,
king of voice.
All right.
My mom, she's the king, the queen.
Queen.
The queen of the...
Yeah, she's the king, the queen of Africa, the queen of voice, the queen.
All right.
You know, something so very special. But why not when the sun come?
Oh my goodness.
Oh my God.
You know, I'm jealous, eh? I'm jealous when a francophone person, when a person who speaks French speaks English better than me.
Oh no, I tried to speak English.
No, your English is perfect, man.
Oh no, I tried.
It's perfect. Darius hapa mazee amenitupa uwanjani. Yani, your English is very good.
Thank you so much.
And when I come to the some, kuna nyimbo nyingi ambazo mumeleta na pia nimesikia kuna generic music ambayo mumeachilia.
Yes.
Tutakuwa tunazungumza katika kuhusiana na hili na msanii ambaye ametuletea ngoma hii ili tuweze kujua hayo ambayo mumetuletea. Lakini katika ujumbe, Mama Mbilia Bel, wewe huwa unatunga music namna gani haswa?
Yes.
Where do you get the inspiration? Na maneno ya muziki inatoka wapi haswa?
Maneno ya muziki natoka kwa kaka yangu Mama yangu baba yake alikuwa kuimba, kucheza gitara. Mi niko na music na damu kabisa.
Iko kwa damu eh.
Yeah, iko kwa damu.
So na maneno huwa yanakuja ukiwa bafu ama unaketi unasema kwamba mwezi huu wa Disemba ni wa kuandika, ama unapata vipi kuandika maneno ya miziki?
Nalikuwa kupenda ule mama ya Togo, Bella Belo.
Aha.
Alikufariki zamani, eh?
Zamani ndio.
Ah, nalikuwa kupenda huyu mama sana.
Ndio.
Nalikuwa mdogo kabisa. Alikuja kwetu Zaire. Jina ya zamani Zaire.
Zaire.
Alikuwa alifanya nini music yake kwa TV. Mimi nasema na mimi nataka
Kuwa kama huyo mama.
kukuma kama huyo mama.
Ndio.
Njo vile nalikuwa kuimba mwimbo zake ya Togolese language.
Najua mama vizuri sana, hata alifanya mziki na mama mwingine alikuwa anaitwa Nimo Ntokila La, walikuwa wanaenda pamoja sana hata na dance ilitoka kwa hao ama dance nayo imetoka
Dance ilitoka kwa nalisoma kwa Beti Masikini, alikuwa na 16, alikuwa mdogo sana. Baba yangu alishirika kabisa, nasema huko mtoto wangu ya kwanza.
Aha, Abeti Masikini. Ndio.
Alo, mimi nataka ufanye kazi ingine. Mimi nasema paka muziki.
Ndio. So ulikuwa unafuata music ndio.
Nalianza nafanya kusoma kwa Beti Masikini miaka 4.
Ndio.
Afu natoka natumika kidogo na Sam Mangwana, afu nalipita kwa TV. Njo Tabu Ley Rochereau ananiona kwa TV anasema huyu msijana anaimba vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Njo vile ananiita. Naenda nyumbani anaandikia mimi mwimbo ya kwanza ilikuwa Mpeve ya Longo. Oh, kamungai
Ai.
obengaka ngai bela belo, okumisanga na miso ya bato bele de bele, oh bela lei, bele
Oh my God.
Oh,
Saa 2 dakika 22 tunazungumza na wasanii ambao wamejieka vizuri tu. Tuna msururu wa wasanii hapa ambao wamekuja katika studio zetu za Radio Maisha Pan African Festival ambayo itakuwa inafanyika kesho katika the Carnivore Grounds. Lineup imeshiba vizuri, lineup iko vizuri. Mama Mbilia Bel atakuwa pale uwanjani, Bana OK watakuwa wanawakilishwa na Manda Shante, atakuwa pale Le Karma Pa kwa saizi anapaa juu eh?
Yes, yeah.
Naam.
Le Karma Pa yuko pale barabarani anakuja.
Karma pa.
Mbilia Buro R1 yuko pia vile vile. Alafu Jesat, umesema Jesat pia.
Jesak.
Jesak. Jesak.
Oui.
Ana rap kabisa, ana rap.
Nzembo nini oyo bozali na mama Mbilia Bel?
Congratulations. Unaongea Lingala.
Ah, kidogo tu ya kuomba maji kidogo.
Sasa na mimi nataka mitakaa tu paka 3 months utafundisha mimi Kiingereza kabisa na Swahili kabisa.
Ah, hiyo nitakufundisha. Unakaa hapa 3 months eh?
Okay. Aya basi nataka kujua Kiingereza kabisa na Swahili kabisa.
Basi. Ah, rahisi sana utajua. Jesak.
Tosali générique ya makasi na mama wana, ezalaki bénédiction na ngai epai ya mama.
Aha.
Générique oyo eza na album ya Kana, mpo ba ex bakokota Kana te, mais tosali générique kombo nango Ala, eza na bacri ya somo kuna, bato bakoyoka, bato bakosepela.
He can translate it for you.
Yes. Uh-huh. Okay, Bruan, it's good we do this. I get it. I get kidogo kidogo.
You can translate kidogo kidogo.
Uh-huh.
Kidogo miteka English na Swahili.
Amesema ngoma ya. Ngoma kali sana ambayo inakuja.
Anasema tunafanya mwimbo moya ya mzuri sana, generic, something powerful.
Yes. Oh yes.
Yeah, anasema ile kitu iko benediction ya nguvu sana ku work together with the queen, the legend.
Oh, uh-huh. All right.
Yeah, ni opportunité moya ya munene kwake, ni baraka sana.
Ndio.
No, ndio sasa macri ya mzuri iko mundani
Uh-huh.
the title of album
Jina ni nini?
Yes.
Kanan.
Kana.
Oh, nice.
Kana. Kana. Tunaingia mai ina
Yani ni ile njia tunaingia kwa tunabonyesha kando,
Babwana zote.
yeah,
barabara inakuwa
Babwana zote ya
ndio vile
yes.
vibaya, ya mikono
Aha, tunaondoa.
tunabacha
ngumu, batabaki nyuma.
Tunaacha nyuma, tunafuata njia.
njo mambo.
Oh yeah.
Ndio mambo, ndio mambo. Alafu katika ngoma hii generic tumetajiwa yuko pale Titina.
Yes.
Titina, Burkina Faso,
Lofombo.
Burkina Faso.
Lofombo Bass, Voilà.
Oh my goodness. Oh my goodness. Hiyo line hapa nayo kutajia kwamba Lofombo, Titina, alafu Burkina Faso. Hawa ni watu ambao wanajulikana kwa kutoa ngoma kali sana. Jules, promoter Jules, namwambia nitumie saizi, ananiambia oh.
Yeye ndio aliandika hii generic. Yeye ndio aliandika hii.
Jules ndio aliandika hii.
Jules, yeah.
Songwriter.
Jules na sana ni songwriter.
Exactly. Yeah.
Anasema baita yeye very promoter very answer ya Europe.
Everything.
My goodness.
Yeah.
This guy, last week alikuwa Dubai.
Yes.
Yeah.
Yes.
Sana alikuwa Dubai.
Yeah.
Na this guy akienda Dubai iko mambo kubwa inakuja.
Yes.
Basi tutakuwa tunaangalia mambo hayo katika muda si mrefu sana, but first things first tunazungumza Darius, umesema hebu tuelezee tuweke sawa jamani zile advance tickets kwa wale ambao wanataka na wale wanaotaka kununua tickets ziko vipi vipi bro?
Of course advance tickets waingia kwenye tovuti pale www.mtickets.co.ke. Alafu ile advance ya regular ni shilingi 1500 pesa za Kenya. Pesa kidogo sana. Alafu ukifika pale kwenye gate ni 2000.
Oh yes.
Alafu kuna ile VIP ambayo ni 5000 ukibuy advance. Alafu pale kwenye gate inakuwa ni 6000 bob. Yani 6000, yani kama pesa ya mzinga moja tu hiyo.
Hiyo ni pesa na ni weekendi, kwani nini kinatushtua jamani? Kijana Jesak mwenyewe ndani ya studio za radio zaidi ya radio, Radio Maisha ndio kitu chenye kinaenda kwa jina Bendele, eh? Kinaenda kwa jina Bendele. Jesak, okomi komona ndenge nini musala ya mama Mbilia Bel?
En tout cas, aza la Cléopâtre. Bapapa bakosundola bana, me mama asundolaka bana te, mpo mama ayebi valeur ya 9 mois na libumu.
All right.
Donc mosala ezali au top. Lobi baya na Panafrica Festival, ekozala makasi mingi. Ça sera nguvu sana.
Ehe. Kabisa. Asante sana Jesak. Jesak amezungumza, mimi naweza kutohoa mawili matatu, lakini uzuri uliopo ni kwamba promota mwenyewe, manake maneno anayoyazungumza yanahusu promota. Promota Jesak amesema, wewe zungumza, alisema nini na uongeze yako.
Yes, 100%. Kijana amesema kwa mama, baba na hawezi kuacha wewe.
Ehe. Yes.
Mama hawezi kuacha.
Ehe. Mama hawezi kuacha wewe.
So unajua mama anafanyaka na mtoto miezi 8.
Ehe.
Sasa mama anachunga yeye akuwe mtu mkubwa.
We.
Ndio amesema kesho itakuwa mambo jua utamu.
Ndio. Ehe. Asante. Na hii yote ni kuhusiana na ile ngoma ambayo Generic wanatoa.
Lana wako na generic hii, tumesema utamu ndani ya utamu.
Utamu ndani ya utamu.
Inakuwa complication.
Asante. Asante. Alafu Jesako okoza lape na zenti ya mama Mbilia Bel, eh?
Zenith.
Zenit iko wapi?
Zénith de Paris.
Paris pale, eh? Aha.
Nakozala parce que naza pembeni ya mama, donc eza déjà programme eza organisé. Donc il faut nazala po tosali album ya mama, naza na kati batitina bato to babeti album ya kana, il faut baparticiper parce que tozozwa nde bénédiction pa ya mama.
Okay.
Il faut nazala.
Nsana. Kwa hiyo yote hayo yameandaliwa kwa ajili ya hiyo album Mahatari. Zaidi ya hapo amezungumza kuhusu,
Jesaka amesema atakuwa ndani ya Zenith kwa sababu wamefanya featuring ya hii generic.
kwa hivyo pia anaenda kushiriki yeye.
Titina iko, Lofombo iko, Burkina Faso iko, lazima watu wakule hii chakula hii mama amepatia wao
Ndio. Mpya kabisa chakula mama ametoa jikoni.
fresh fresh bila mpango.
Ehe, ehe.
Very nice.
Na hiyo show ya Zenith ni lini?
Show ya Zenith iko, tutaki kusema me hii mwaka nakuja mwezi ya 5 hivi na 6.
Okay. Lakini hamtaki kusema tarehe yenyewe.
Tarehe tutaki, me itakuwa utamu.
Okay. Asante, asante. Na hivi sasa basi ni saa 3 kasoro dakika 17. Muda si mrefu sana tutakuwa tunawaachilia waende waweze kuzungumza, kujipanga vizuri mambo ya show ambayo jinsi itakavyokuwa. Lakini Voyante Alemani iko na maswali kwako pia ili tuweze kuwekana sawa. Ozalaka musala nini epa hii mama Mbilia Bel, Voyante?
Sala musala.
Ngai naza animateur ya mama oyo apesa chance na Makofi Mando Mamadi. Moto abwaka yango yeyo aza awa. Mama deja apambolaka nga, azorekopambola nga lisusu. Donc grâce oyo nazwaka pa mama, donc Nzambe fo apambolaka ye, azongiselaka ye kaka toujours ya ebele.
Sana Lema, yeye ni ule mtu wa kutia nakshi katika hiyo muziki na anazungumza kuhusu kunyanyua mama. Tia nakshi kwa maneno aliyoyazungumza.
Lema amesema hii muhimu tumetoka kucheza hii 7 Makofi Mando Mamadi. Mtu ametunguza ya merap.
Ndio. Yeye ni rap animasio.
Na hii tena ya mpya yeye atarap.
Ndio.
Yeye kwa group ya mama yeko big rapper.
Ndio.
Mtu amesema capitaine anatengeneza ndiye anasukuma kijana damu moto
Yeye ndio wa kutegemewa, yeye ndio kapteni wa kutegemewa. Manake tena kijana na sukuma anaongoza. Na mama hapa, wewe ni mjanja sana. Yaani umezungukwa na vijana tu, watu wa nguvu kabisa eh?
Haya, mimi niko mtu wa zamani sasa nataka kusaidia.
pamoja na mimi na mama
Jules, jitoe hapo jamani.
nitoka kwa heshima ya mimi.
Ndio mama.
Na huyu kijana. Mimi niko mtu wa zamani, nataka kufanya kazi pamoja na vijana apata experience yangu.
Mzee,
Okay.
si unasikia vile amesema mama, mimi na mama tuko wazee.
Ndio.
Sio wewe.
Hapo kwa wazi. Lema na album ya Sika Oyemba nini?
Kijana na msijana, mimi mzee, mtu wa zamani.
Lema. Na album ya Sika Oyembi nini?
Na album ya sika mama apesi nga lisusu chance, ngam na bandi pena générique wana ya kana, ngam na bandi to nasali mosala na bayaya na ngai, donc eza chance moko ya monene. Ya monene pena ngam na bandi pena générique et puis pe nasukisi.
Amesema na generic ya mpya mama amepatia hii bahati vile na anafanya kazi pamoja na mkubwa yake ingine.
Sana tunataka useme.
Jesake.
Ndani ya hii kazi yeko amerap very nice, very sweet, very comfortable.
Ndio.
Kana.
Jamani, mnatutia tamaa ya hii chakula jamani.
Hapana, ni kweli, si wewe mwenyewe najua pandi
Hey.
Kana.
tuko na Burkina Faso, pandi Titina, pandi Lofombo.
Hey. Ehe. Luvombo. Ah.
Alafu sasa mama anafanya hivi, tukua tena Jesak.
Tuko tena na Fresh Baby na hii na Mbili Abo.
Sasa iko mama amefanya featuring mbili na Mbilia Bel.
Ehe. Na Mbilia Bel.
Fresh Baby.
Amefanya Fresh Baby.
Oh yes.
Wewe tapenda Mbilia Bel anakuja hapa fanyia wewe Fresh Baby kidogo na mama, you will see something very sweet.
Kidogo tu, kidogo tu bro, hebu tuone hii na kwenda vipi jamani.
Kobanga te nakobangisa na ngai yo te. Kobanga te nabangisa na ngai yo te. Oh, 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 eh. Ah, Gilles Nsana yotangisi nga soye.
Fresh baby.
Ah, Beda Shur yokangi nga matoye.
Fresh Baby.
Moserik Mandala yokomisi nga esika nalingaka. Etienne Shabani ngana nzila velele.
C'est vrai. Hey, hey, hey.
Yeah. Fresh Baby.
Anaitwa Fresh Baby Mburubu ay, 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 Fresh Baby yuko sawa, ameiva.
Yeah, hii jina. Fresh Baby. Mapenzi ya moto moto haina boda.
Ehe. Hey.
Mimi na wewe paka mwisho.
Ndio. Mama, hatuwezi kukuruhusu uondoke hapa, watu watajua kweli wewe ni mama bila kusikia sauti ya mama.
Yeah.
Lazima tusikie live vile unaimba na hii muziki inaenda namna gani. Twende kazi mama.
Titi, kuna ka instrument nataka nimwekee
Eh?
Okay.
atambe nayo.
Twende nayo. Twende nayo brother.
Choma,
Jo mambo, jo mambo.
Ay, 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 ay. Ujumbe wa mwisho mama, unapoondoka kwenda kujipanga, labda kwanza nianze na kila mmoja aseme mambo yake. Tuanze na wapi? Tuanze upande huu tukirudi hivi, sio eh? Tuanze hivyo, kila mtu aseme neno moja moja tu. Tutaanza na Lema. Lema.
Yes. Allah Inshallah bisibilai. Angana bwa, angana bwa, angana bwaka. Angana yi, angana ah, angana bwaka. Angana bwa kindobo na kotisi pambu, ngolo abimi na yete.
Hey!
Beta ye toro toro toro, mama Mbilia abeti
Toro toro, toro toro.
Beta.
bango toro toro
Toro toro,
Toro, toro, toro.
toro toro.
Choma, choma.
Inapendeza jamani. Ai.
Pastek.
What? Yani mimi ni kama sitaki muende, lakini itabidi tu, yani itabidi tu. Basi turudi kwa Buruan, sema jambo moja tu alafu tuondoke na roho
Mbili ya bo.
Mbilia Bel
Mbilia Bel na roho itapona. Mbilia Bel.
Mbili ya boy one.
Mbilia Buruan.
Kesho njo mambo, Saturday. Bantu bote bakuye, itakuya mara kwanza. I will be on the stage in Nairobi. Oh my God.
All right.
You
Yes.
Let me ask you, where did you learn your English?
don't know how. Yeah. My English in Russia.
Huh?
Yeah, in Russia. And I speak, yeah, and
In Russia?
Yes.
I speak Russian language.
Okay, how do you say please come all, come one, come, wait, come one, come all in Russian?
Something like a пожалуйста.
Eh?
Пожалуйста. Пожалуйста.
Pajosta?
Пожалуйста.
Atiti wachana naye.
Pajama.
Wachana naye.
No, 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 no. Darius.
Naam.
Hii.
Sasa kwa hiyo msemo wako kweli basi. Umesikia kitu kweli? Shazi?
Mungu anisaidie kwa sababu mimi nimesikia tu Levinsky Pajosta.
David Moso.
Eh?
Пожалуйста. Пожалуйста.
Pajaosta.
Jausta.
Пожалуйста.
Yeah.
How long were you in Russia?
I think something like 3 years ago. Yeah.
Oh, 3 years ago.
Yeah.
All right.
Yeah.
Yeah, then you are very quick in languages. Huh? So you speak Russian, you speak French, you speak English.
English, Swahili.
Yeah.
Uh-huh.
Lingala, Chiluba.
Or Lingala.
Yeah.
Mama Mbilia Bel,
Yes.
kuna nyimbo ambazo wewe umeimba na huwa zinachanganya kidogo. Huwa pia unaimba Chiluba na unaimba Lingala, unaimba Senda.
Yes. Senda. Yeah.
Yes, yes. Umeishi huko ama pia una asili kutoka huko?
Mtu aliandika hii mwimbo ni Suzy Kasea.
Oh, Suzy Kasendo aliandika.
Yeye Mukasaya. Yeye ndio aliandika nini album ya Welcome.
Ndio, ndio.
Aliandika Senda, Welcome, Douceur.
Oh, yeye ndo aliandika hiyo.
Yes. Yeye ndio aliandika hiyo.
Na wewe umeimba ni kama unajua hiyo lugha sana hiyo.
Yeah, mimi naimbaka kila lugha is not complicated.
It's not complicated.
Kuongea iko ngumu, kuimba sio ngumu sana.
Ndio. Kwa hiyo nyimbo za Chiluba, wimbo gani ambayo wewe unapenda sana inakuwa nyepesi kwa wewe kuimba?
Mimi napenda ka Senda. Bwadi bakachena nya wabo wani.
Senda,
Bakuya kulemba kana wabo wani.
senda,
Ashiye mushala umwa wabo wani.
senda,
Bwadi bakachena nya wabo wani.
senda, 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 senda.
Wabo wani. Wabo wani. Wabo wani. Wabo wani. Mai wetu mai.
Mai.
Mai wa basunyi.
Mai.
Basunyi jikumi. Ni musuni umwe.
Mai.
Mamumunga mbila.
Mai.
Chi mukutua.
Mai.
Mema kwela pata.
Mai.
Kuya mukutua.
Mai.
Kusangana kima.
Mai.
Kutela majiba.
Mai.
Mumutu wa panu.
Mai.
Mai wetu mai.
Mai! Asante sana, asante sana. Kwa hiyo mama, asanteni sana kwa wageni wetu kuja studio za, tumesikia vizuri sana kwamba mmefika katika studio zetu za Radio Maisha.
Aksanti, nasema aksanti sana na Wakenya zote.
Ndio.
Wakenya tuko tunapendana na damu na roho.
Ndio.
Mara kwanza nalikuja Kenya na Tabu Ley Rochereau. Nalikuwa tu na 22 years.
Oh.
Nalikuwa msijana kabisa.
Ndio, ndio.
Nalikuwa na 80, 90, 82.
Ulikuja 1982.
Tu mara kwanza nilikuwa na Tabu Ley.
Ndio.
Bananipokea vizuri na leo Wakenya banapokeaka mimi vizuri sana. Mungu abariki, abariki tena Kenya, Kongo, abariki Afrika mzima, tupendane, tukue pamoja.
Asante. Ndio.
Radio Maisha tuko mbele pamoja.
Pamoja. Mama, kabla uondoke, le producer Martha Oundo ana rekodi eh? Nataka tu useme unaende hii unasikiliza ni Radio Maisha na Titi Nagwala na DJ Darius.
Hakuna matatizo.
Bas. Twende sasa. Hivyo tu.
Hii tunasikiliza Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ehe. Ehe. Ndio, hivyo hivyo hivyo, sawa kabisa. Umesahau Titi na Gwala. Hiyo nilikuwa nataka uingize mahali.
Titi.
Hapo tu, ingiza tu mahali Titi na Gwala. Unaona Titi, hivyo ingiza tu mahali.
Titi na Gwala.
Ehe.
Hapa tuko na Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ehe.
Titi na Gwala.
Gwala.